Nipo hapa kwa niaba ya wachezaji wenzangu wa Simba Sports Club. Mpaka sasa tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Stars. Tunajua umuhimu wa mechi tunapokutana na Singida, tunajua ugumu wake. Singida wana timu nzuri, wana technical bench nzuri, lakini sisi kama wachezaji tunajua namna ya kuingia na kuweza kupambana, kuweza kupata alama tatu muhimu hapo kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu, tunajua ugumu wake, na hata ukiangalia msimu uliopita ni timu ambayo haiwi rahisi tukikutana nayo. Kwa hiyo tunajua ugumu wake na tumepata muda mchache baada ya mechi dhidi ya Pamba ya kufanya recover, na leo tunaenda kwenye mazoezi ya mwisho. Tutafuata maelekezo ya technical bench kuangalia namna gani ya kuingia na approach ya mechi ya kesho ili kuweza kupata ushindi inshallah.
Kwenye mechi dhidi ya Singida huwaga kuna ugumu ambao pia kuna kitu kingine kimeongezeka ambapo kuna wachezaji wawili wanapata kadi nyekundu, lakini pia kuna baadhi ya wao wanafanya. Hii imejengekaje kwa wachezaji kuelekea kwenye mechi ya kesho? Licha ya ugumu, lakini pia kuna wengine wamekosekana kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars.
Of course, psychologically si wachezaji tupo tayari kwa kila mchezo na sisi sote tunasapotiana. Anapokuwa anakosekana mtu, basi mtu mwingine yupo kwa kuweza kuziba gap na kuweza kupambania timu. Na squad ipo ya wachezaji zaidi ya 25. Kwa hiyo anapokosekana mmoja ni nafasi ya mtu mwingine kupata nafasi kuweza kupambana. Kwa hiyo timu yetu kwa jinsi ilivyo, kila mtu yupo tayari kucheza. Kwa hiyo kama upo tayari kucheza, inamaanisha hata ikitokea emergency ya kukosekana mchezaji mmoja, basi ni nafasi ya kuweza kupata nafasi mchezaji mwingine na kuweza kupambana. Kwa hiyo kwetu sisi psychologically tupo vizuri na tunasapotiana, anayepatikana uwanjani na ambaye hapatikani tunakuwa kitu kimoja kuhakikisha tunapambania begi ya timu.
Kutokana na FVS sasa hivi wachezaji tunaongea wenyewe kwa wenyewe kwamba kwa yale yanayotokea inabidi kidogo kuwa professional zaidi ili kuweza kuepuka makosa ya.
Yeah, of course, kwa sababu ni kitu kigeni kwenye ligi yetu, ndo msimu huu imeanza kutumika. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunakumbushana kwamba kwa sasa hivi waamuzi ikitokea tukio hajaliona basi ana nafasi ya kwenda kuliangalia kwenye video. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunatakiwa tuwe makini na hilo na kuweza kuhakikisha tunafanya kile ambacho ni bora, kwa sababu kuicost team ni kitu ambacho sio kizuri na hakuna mchezaji ambaye anapenda kuicost team. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwa makini kwa kipindi hiki.
Ligi mechi iliyopita nafasi ya kwako hii inakupa ujumbe gani na unasaidiaje? Lakini kwa swala la pili, kuna tofauti gani ya msimu uliopita na msimu huu? Kuna kitu tayari umekiona kama mchezaji?
Nilijibu la kwanza kwanza kwa la kupata nafasi. Kama nilivyosema awali, kila mchezaji yupo tayari kupambania timu ya Simba. Kwa hiyo mimi ninapopata nafasi ni jukumu langu kupambana, anapopata nafasi mwenzangu Kibabage ni jukumu lake pia kupambana na mimi kumsupport. Tunasapotiana kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kila mmoja anaipambania timu. Lakini ukija kwenye swala la pili kwamba msimu huu na msimu uliopita naionaje ligi, ligi ni ngumu always, always ligi ni ngumu. Msimu uliopita kama ulivyoangalia, bingwa amepatikana mpaka mechi ya mwisho. Hii inamaanisha kwamba ligi sio rahisi. Na msimu huu ilipoanza pia imeanza tough, na tumeanza na mechi za away. Mechi zote tatu tunacheza away na ni ngumu. Tumecheza Kagera, tumecheza na Pamba, sasa tunacheza na Singida. Zote ni tough. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kupambana kwa sababu tunajua ugumu wa ligi na ugumu wa timu ambazo tunakutana nazo.
Asante sana.